Unapozingatia au unapofanya kitu kimoja kwa muda mrefu unapata faida gani? Kuna faida zifuatazo. Faida ya kwanza, inakusaidia kufanikiwa kwa kasi. Unapofanya kitu kimoja bila kuyumbishwa, bila kuachaacha, bila kuchanganya changanya, inakusaidia kufanya vitu kwa kasi. Watu ambao wameweka nguvu zao mahali pamoja, wameweka rasilimali zao mahali pamoja, hata kama wana rasilimali chache, lakini watapata matokeo makubwa kuliko watu wenye rasilimali nyingi lakini wanatapanya nguvu zao. Unapoweka nguvu zako mahali pamoja, inakupa speed, inakupa kasi kupata kitu kwa muda mfupi. Watu wengi wanachelewa sana kupata matokeo kwa sababu hawafanyi kitu kimoja kwa muda mrefu ili wapate kasi. Wakati nafundishwa kuendesha gari, mwalimu wangu aliniambia kwa natumia manyo, gari ya kuweka na gia. So akaniambia kila wakati nilikuwa nataka kubadilisha gia, ilikuwa lazima niangalie kabla sijabadilisha gia, naangalia. Akaniambia ukifanya hivyo utapata ajali. Focus yako inatakiwa iwe wapi? Mbele. Badilisha hivyo, kariri tu kwamba hapa ndo namba moja, hapa wewe utajua mwenyewe, lakini hakuna kuangalia. Na nilikuwa naona kama vile ananionea, sasa sema nitajuaje? Lakini baadaye nilimuelewa. Kwa sababu huwezi, uko kwenye mwendo kasi katikati ya barabara, unataka kubadilisha uangalie, utagongwa, utakuta huko mtaroni. Focus inakupa kasi. Kama umewahi kupanda gari lolote na mtu anaendesha gari, kadiri anavyoongeza mwendo ndivyo mazungumzo yanavyopungua. Na akiwa ana overtake analipita gari lingine. Mimi sijawahi kumwona dereva ana overtake anaongea. Labda wapo humu ndani, lakini mimi sijawahi kumuona. Mko mnasafiri mnaenda mkoani mbali, alafu ana overtake. Akianza tu overtake mazungumzo yanaisha. Atatulia, akimaliza akirudi, tulishia wapi pale, ndo anaendelea. Kwa nini? Unapokuwa kwenye kasi unahitaji focus. Kwa hiyo focus inakupa speed. Huwezi ukawa unakimbia kwenye mashindano unataka kumsalimia kila mtu. Tunapita ukimwona anko wako yuko jukwani, hey, anko, leo nashinda leo, umeshashindwa. Huwezi ukasalimia kila mtu. Unafanya nini? Una focus. Hata mtu akiwa anakutania, mwangalie mfupi huyo, meno makubwa, hauwezi kumjibu. Sasa utasimama, wewe utaona, nitakujia, umeshashindwa. Lazima ufocus kwenye kitu unachofanya nini? Unachokifanyia kazi. Huwezi kuendesha gari unasalimia kila mtu barabarani. Utaweza? Kuna watu ukiwapakia kwenye gari wasumbufu sana. Mkipita kila kitu anagonga. Angalia, angalia. Wewe sio dereva, angalia. Mimi dereva lazima niangalie mbele. La sivyo utapata ajali. Usipoangalia naona kama hujamsikiliza. Angalia yule, angalia yule. Hauwezi kuangalia kila mahali. Focus inakupa nini? Kasi. Sema kasi. Sema tena kasi. Kwa hiyo ukiwa na mtazamo umeshikilia kitu kimoja kwa muda mrefu, kinakupa nini? Kasi. Unataka kupata matokeo ya kasi kwenye jambo unalofanya, kuwa mtu mwenye focus. Sema namba mbili, unapokuwa na focus inakusaidia kujenga jina. Kwa Kiingereza wanaita brand. Ushasikia brand? Inakujengea jina. Sasa watu siku hizi wa ajabu sana. Wakizungumza brand wanazungumza kuvaa. Utasikia watu, natunza brand yangu, lazima nivae vizuri. Kuvaa ni sehemu ndogo sana ya brand. Kwani matapeli si wanavaaga vizuri? Na wanatapeli watu. Sasa mimi natunza brand yangu. Brand ni nini? Brand ni kile ambacho jina lako inawakilisha. Tukitaja jina lako huwa unawakilisha nini? Kile ambacho wewe unawakilisha. Kile ambacho kinakufanya utambulike ndio tunakiita brand. Kile ambacho watu wanakutafuta kwacho ndicho tunaita brand. Watu wanapotafuta nini wanakuwaza wewe, ndio tunaita brand. Brand sio kupendeza, kunyoa mitindo ya kisasa, kuvaa nguo za kisasa, hiyo sio brand. Brand ni kile unachokiwakilisha. Tunapokihitaji tunakumbuka jina lako. Sasa unapofocus ndio watu wanakujua wewe ni mtu unayewakilisha jambo gani.
Wakitaka kitu gani wakufuate wewe. Hiyo ndio tunaita focus. Unapofocus kwenye jambo moja, brand yako inajengwa kwenye hilo. Ndio maana naambia tukitumia mitandao ya kijamii kuwa strategic, uwe wa mikakati. Si unajua siku hizi hata ukiapply kazi, watu wanaenda kwenye mtandao wako wa kijamii, wanaenda kuangalia. Kwa wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii, wanaenda kuangalia unaposti nini kule. Kuna baadhi yenu mko hapo waga na angalia angalia. Kuta mtu kaposti tu jiko la mkaa linachemka maharage. Hamna kitu chochote ameandika pale, ameposti tu. Unachosema status, watu wanawekaga sana status. Status hata hazieleweki. Na mtu anafikiri tu ni kawaida tu. Hiyo ndo brand tunayozungumzia. Mtu anapokuwaza wewe anatakiwa aweze kitu fulani. Kama sio comedian, sio mtu wa vichekesho, acha kupost vitu vya vichekesho. Posti eneo lako ili watu wakujue wewe unashughulikaga na nini. Hakuna mtu anaweza kuniuliza mimi anataka mkaa nitafute. Hakuna. Hakuna mtu anaweza kuniuliza mimi mkaa. Eti mkaa unauzaga wapi bwana, nataka ushauri. Hakuna anayeweza kuniuliza hilo swali. Sio eneo langu. Nitaulizwa yale ambayo yananihusu. Kwa nini? Kwa sababu ya brand. Sema brand. Sasa wewe si brand yako ni nini? Wewe unajulikana kwa jambo gani? Brand huwa inachukua muda kuijenga. Jina lako linachukua muda kulijenga. Na jina lako ndio linalofanya watu wakuamini. Jina unalolijenga ndio linafanya watu wakuamini, na watu wakikuamini wanakuwa tayari kukupa pesa. Ndio maana kuna watu wanatumia majina ya watu. Anasema fulani amenituma. Au anamwambia mtu nenda kamuone mtu fulani, mwambie nimekutuma kwake. Jambo la tatu, nini kinafanya? Inapunguza majuto. Unapowekeza nguvu zako sehemu moja, inakupunguzia majuto. Na sehemu moja kule Australia alifanya utafiti wa watu wanaokaribia kufa kwa miaka 25. Alikuwa anauliza swali, kama ungepewa fursa ya kuishi tena, ungeishije maisha yako? Alifanya kwa miaka 25 na ameandika kitabu kinaitwa Majuto Matano ya Watu Wanaokufa, Five Regrets of the Dying. Watu wanajutia nini wanapokufa? Kimojawapo wanachojutia ni kwamba walisema natamani ningekuwa serious kujenga jina langu kwenye eneo moja. Wanatamani, lakini muda umeisha. Mtu mmoja anaitwa Mark Twain alisema miaka 20 baada ya sasa hivi utajutia zaidi kwa mambo ambayo hukufanya kuliko mambo ambayo uliyafanya. Kuwekeza nguvu zako eneo moja linakuzuia kuwa mtu wa majuto. Unajua kuna watu sio wazee lakini wanatoa usia, utafikiri ni wazee. Kuna watu wengine umri wetu tu. Sasa mbona huyu ni age mate kabisa tunalingana. Lakini ukikaa naye anaongea kama mtu mzima. Kila saa mausia usia tu. Bana, tumia muda wako vizuri bana. Mimi nilichezea sana siku zangu. Nilichezea. Sasa ulichezea mbona umri tunafanana? Kwa sababu ya kutojua unataka nini kwenye maisha. Tafuta eneo moja, wekeza nguvu zako hapo ili usiwe mtu wa kujutia. Kuna watu mwaka 2021 wameshaujutia tayari. Hakuna walichofanya. Kwa sababu walikuwa wanafikiri corona ikiwepo dunia imesimama. Kumbe dunia inaendelea mbele na maisha yanaendelea. Kuna watu wanafundishwa leo mambo ya uwekezaji na fedha, hawatafanya. Wapo hapo, hawatafanya. Miaka 10 ijayo kuna mtu atatoa ushuhuda namna alivyofanikiwa, amekuwa mtu mkubwa, ndo anaanza kujuta, anasema na mimi natamani ningeanza mwaka 2021. Maadui wanao